Kwa mwaka wa 12 mfululizo, halaiki ya watu katika kaunti ya Isiolo kwa tamasha la kila mwaka la msafara wa ngamia. Msafara wa mwaka huu unatumiwa kuangazia uhifadhi wa ziwa Olbolosat katika kaunti ya Nyandarua. Ziwa hilo ni chanzo cha mto Ewaso Ngi'ro unaosambaza maji kwa jamii za wafugaji zinazoishi nyanda za chini za kaunti za Laikipia, Samburu, Isiolo, Garissa na Wajir.
Shida ile kubwa ni watu ambao walipata mashamba huko wakapanda miti ya aina ya eucalyptus, na hii eucalyptus inaendelea kupanuka, inamaliza maji upande ya chini na hivyo inachangia upungufu wa maji katika Lake Olbolosat.
Naibu mwenyekiti wa chama cha watumizi wa maji ya ziwa Olbolosat, Hezekiah Karanja, alitahadharisha kuhusu uharibifu mkubwa wa kianzo cha ziwa hilo kutokana na ukataji miti aina ya mikalitusi.
Changamoto ile ingine kubwa ambayo tunapata na inachangia kuharibu mazingira ya Lake Olbolosat ni malisho. Watu wenyewe walioko karibu na ziwa wanapeleka ng'ombe zao huko.
Wakati huo huo, serikali ya kitaifa na zile za kaunti pia zimehimizwa kukabiliana na tatizo la uzoaji mchanga, uharibifu wa ardhi zilizoko kando ya mito na unyunyizaji mashamba maji katika maeneo ya nyanda za juu za Ewaso Ngi'ro.
In terms of conservation of Ewaso Ng'iro River North Basin, tuliona ni it's a communal approaches where the upstream, downstream and midstream need to take initiative. Like the upstream wanaanza kupanda miti ili wa conserve, kwa sababu kila wakati jamii za chini inasema ni watu wa juu.
Msafara huo wa ngamia wa kila mwaka huandaliwa kupitia ushirikiano kati ya halmashauri ya ustawi wa eneo la Ewaso Nyiro Kaskazini NNDA na mashirika ya Indigenous Movement for Peace Advancement, Conflict Transformation na shirika la Isiolo Peace Link.